Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Dabi ya ndani ya jiji la Dar, yani Yanga dhidi ya Azam, hii leo majira ya saa 1 kamili ni kumenyana vilivyo. Yanga kwenye mchezo wa siku ya hii leo wamekuja na mfumo wa 4-2-3-1, yani 4-5-1, na hiki hapa ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Golini ni Djigui Diarra, golikipa ambaye mpaka sasa hivi kwenye michezo mitatu hajaweza kuruhusu bao lolote. Ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao kila mmoja anahitaji kupata ushindi. Sasa ubora wa Djigui Diarra itabidi uendelee kujidhihirisha kwenye mchezo wa leo dhidi ya Azam. Beki wa pembeni kulia ni Juma Shabani. Juma Shabani, beki ambaye kuna kitu amekiongeza haswa kwenye upande wa ulinzi kwenye kikosi cha Yanga. Ni jinsi ambavyo anakaba kwa akili, ni jinsi ambavyo anashambulia kwa akili zaidi. Mpira upo mguuni mwake. Huyo ni Juma Shaban, anaendelea kuaminiwa na kocha Mohamed Nabi kwenye kikosi cha kwanza. Beki wa pembeni kushoto Kibwana Shomari, kijana ambaye msimu uliopita tulikuwa tunamuona upande wa kulia. Ujio wa Juma Shaban umemgeuza kwenda kushoto, lakini hii yote ni kutokana na umahiri wake ambao amekuwa akiuonyesha kwenye kikosi cha Yanga. Hivyo anaendelea kuaminiwa kucheza kwenye eneo hilo. Mabeki wa katikati yani wawili, yupo Dickson Job. Tunafahamu ubora wa Dickson Job, alikuwepo kwenye orodha ya mabeki watatu bora ndani ya ligi kuu ya Tanzania. Hivyo ubora wake na umahiri wake ndicho kitu ambacho kinamfanya aendelee kuaminiwa kwenye kikosi cha Yanga. Lakini pia wakati huo atakuwa akisaidiana na Bakari Nondo Mwamnyeto, nahodha ndani ya klabu ya Yanga. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini pia viungo wa katikati hii leo atakuwepo Yannick Bangala. Yannick Bangala ambaye ana uwezo wa hali ya juu sana, hasa pia upigaji wake pasi, jinsi ambavyo anapeleka mipira mbele, ana ubora wa hali ya juu sana. Hivyo anachezeshwa kwenye eneo hilo huku akisaidiana na Khalid Aucho, kipenzi cha wanayanga. Jinsi ambavyo anacheza Khalid Aucho, wanayanga huambii kitu. Hiyo yote ni kutokana na ubora wake alionao. Lakini pia kiungo cha juu, yani kiungo mshambuliaji kama kawaida, Faisal Salum Toto, Feitoto. Feitoto anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza, tayari ana mabao mawili, lakini pia ana asisti moja. Ubora wake na umahiri wake umeongezeka zaidi msimu huu. Hii yote ni kutokana na jinsi ambavyo Yanga imelevwa vizuri hivi sasa, hivyo atakuwepo kwenye eneo hilo. Lakini pia winga wa kulia kwenye mchezo wa leo ni Ducapel Moloko. Ducapel Moloko tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake ndicho kitu ambacho kinamfanya aendelee kuaminiwa kwenye kikosi cha Yanga. Amekuwa na mikimbio bora sana, amekuwa analifata lango zaidi, ya maana kwamba Yanga walifanya usajili kwa kumtazama zaidi jinsi ambavyo anacheza, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia wakati huo Atakuwa akitokea kushoto Yacouba Songne. Licha ya anavyofika golini bado kumekuwa na matatizo kwa upande wake, lakini bado amekuwa na msaada mkubwa sana kwenye eneo la mbele. Mabeki wamekuwa wanapata shida sana jinsi ambavyo wanakutana na Yacouba Songne, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Kwenye eneo la ushambuliaji, yani mshambuliaji wa mwisho ni Fiston Kalala Mayele. Fiston Mayele tunafahamu pia tayari ana goli moja ndani ya NBC Premier League. Hii yote ubora wake na jinsi ambavyo mabeki wamekuwa wanapata tabu, kocha Nabi amekuwa anamkubali zaidi, hivyo anaendelea kumwamini kwenye kikosi cha kwanza. Nirejea alafu pia utoe maoni yako kwa jinsi ambavyo unakitazama kikosi cha Yanga watatoboa mbele Azam hapo baadaye. 1 Djigui Diarra, 2 Juma Shaban, 3 Kibwana Shomari, 4 Dickson Job, 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, 6 Yani Kibangala, 7 Ducapel Moloko, 8 Khalid Aucho, 9 Fiston Mayele, 10 Fei Toto, 11 Yacouba Songne. Mambo yatakuwa namna hiyo. Mimi naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.